Aya, maombolezo.
Kaburi ni tajiri, mpenzi msikilizaji. Tarehe ngapi hii? Mwezi wa 8 umeanzaanza na umeanzaanza tu, na sijui watu mbona wanakufa sana, mpenzi msikilizaji. Familia moja kutoka kule Madibo inazidi kuomboleza tu mama mmoja
Kaburi
ambaye anaita Zabenzi ya Tata Okroto pale, atokea pale Madibo, alikufa mwezi wa 7 na atakuwa anazikwa tarehe 3 mwezi huu, mwezi wa 8 mwaka 2024.
ni tajiri, kaburi
Ambako amekuwa agent wa mkopa pale, alikuwa agent wa mkopa, alikuwa anafanyia kampuni ya mkopa kazi. Sijui kampuni pia itakuwa inaangalia ifanye shughuli za kwao kuhakikisha kwamba wanaweza kuwapea support kwa matanga, alafu kazi itakuwa fresh tena zaidi. Mpenzi msikilizaji, kuna baadhi ya watu wanazidi kuomboleza pale, kuna maagent tu wengi wanazidi kuomboleza. Nitakuwa na wataja tu, ameniambia kwamba kaka Lucas tutaje hewani. Najua kwamba tumepoteza mtu mkubwa, tutaje hewani. Tunasema kwamba Zabenzi ya Tata, popote pale ulipo, Mungu alaze roho yako mahali pema palipo na wema. Basi ikifika tarehe 3 ukienda utasalimia wote ambao walitangulia kufika kule mbinguni, lakini si ambao tunabaki, tunasema kwamba kuwa tayari, wewe ni marehemu mtarajiwa, kuwa tayari. Huyu tumepoteza agent tu ghafla ghafla tu hivyo hivyo, mpenzi msikilizaji, sijui wewe unachukulia kifo namna gani, lakini ni njia ya kila mtu, mpenzi msikilizaji. Dakika chache tu nitakuwa nazidi kuwatajataja tu wale ambao wametuma salamu za pole kwa familia ya Zabenzi ya Tata. Tumai kwamba Tata hiyo ni jina la Wateso. Wateso, mnazimai kwamba mtakuwa mnaomboleza na sisi Gatangi TV Kush FM, mtakuwa mnaomboleza na sisi. Tunasema kwamba poleni sana kwa familia ya Tata Zabenzia kumpoteza mama huyu tu aje ndio mkopa. Tunasema kwamba pole zaidi. Nitakuwa nataja wale ambao wametuma salamu za pole, alafu kazi itakuwa fresh tena zaidi. Kaburi ni tajiri ndio kibao kinazidi kutesa anga.
mnyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi
Eunice Makoha ameweza kutuma salamu akisema kwamba Eunice Makoha anasema kwamba pole sana kwa familia za Zabenzia. Asante kabisa Eunice Makoha.
mnyang'anyi, kaburi.
Elizabeth Wafula anasema kwamba pia ametuma salamu tena sana, anasema kwamba pole kwa familia.
Kaburi ni
Anasema kwamba Ben Simio anasema kwamba pole sana kwa familia. Asante kabisa Ben Simio. Anasema kwamba Ben Simio anasema kwamba atasimama na nyinyi kwa ajili ya matanga, kwa ajili ya msiba hadi mmalize.
tajiri, kaburi mnyang'anyi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi.
Anasema kwamba Dorcas anasema kwamba anatuma salamu za pole. Asante kabisa Dorcas. Anasema kwamba familia, anasema kwamba familia ambayo iko na matanga ya Zabenzia Tata, anasema kwamba poleni sana. Anasema kwamba Makiwa kumpoteza tu, anasema kwamba Makiwa kwa familia kumpoteza Zabenzi ambaye amekuwa ni agent wa mkopa, mpenzi msikilizaji. Anasema kwamba familia yote kutoka kule Madibo nitazidi kuwaweka kwa maombi, Mwenyezi Mungu atasimama na nyinyi, mtaweza kumaliza matanga vizuri. Asante kabisa Dorcas.
Eololo ololo, kaburi mnyang'anyi,
Maxwell Miruka pia anasema kwamba anatuma salamu za pole. Asante kabisa Maxwell. Anasema kwamba anatuma salamu kule Madibo, anasema kwamba familia za Benze iweze basi kuwa na mori na iweze kuwa na moyo mzuri zaidi, mpenzi msikilizaji. Sijui familia Gatangi TV wanazidi kutuma pia salamu. Kaka Lucas pia anatuma salamu. Anasema kwamba nani huyu, Mwalimu David anatuma salamu pia, alafu Kefa Oscar Kefa pia anatuma salamu za pole. Sema kwamba familia tusimama na nyinyi, alafu kisha hali itakuwa fresh tena zaidi, mpenzi msikilizaji. Asante kabisa wale ambao wanazidi kutuma salamu. Kuna Judy anasema kwamba anatuma salamu. Anasema kwamba Caroline Barasa anasema kwamba pia anatuma salamu. Asante kabisa. Tunazidi kuwataja tu ambao wanatuma salamu.
kaburi tajiri,
Kuna pia Linet anatuma salamu, kuna Petronila Wakuloba anatuma salamu, asante kabisa. Kuna Rodrick Wafula anatuma salamu, kisha kuna watu wengi wanatuma salamu tu. Huyu mama ambaye anapendwa anaitwa Sabenzi ya Tata amekuwa na watoto, alikuwa na wasichana sita. Alikuwa na watoto sita kama sijakosea. Kama sijakosea alikuwa na watoto ambao ndio kwamba alikuwa na watoto na watoto wamebaki kwa mkono. Sijui sasa mzee amebaki atakuwa anabaki vipi, lakini Mwenyezi Mungu uweze kukaa na mzee na familia, majirani. Mtoto wa mama huyu wakishazika mama Zabenzia, msiwache watoto wakaanza kuhangaika. Wale wanasiasa, chukueni watoto mwasomeshe, ndipo angalau pia nao siku za awali waweze kusema kwamba Mama yetu alikufa tukiwa wadogo, lakini waweza kusimama na nyinyi. Kampuni ya Mkopa, ma agent around hapo, wengine kutoka kule Madibo, wengine kutoka wapi kule Mwangaza, wengine kutoka kule mbali mbali tu Bungoma, wapi Buyofu, muweze kusimama na familia, muweze kuona hali inakuwaje, alafu kazi itakuwa fresh tena zaidi. Mpenzi msikilizaji, ni Kaka Lucas, nimekuwa tu ni kuomboleza tu na baadhi ya familia tu imeweza kupoteza kule na Manze, pia tumeweza kumpoteza tu mtu ghafla ghafla tu, mtu amka kwa shimo hivyo hivyo tu na akaenda. Sema kwamba tuweze kuokoka tu, alafu kazi itakuwa sawa tena zaidi. Wale ambao wanatoka kule Madibo tunasema kwamba pole sana kumpoteza mama huyo Zabenzia Tata Okurutu pale, weza kupotea kwa njia ya ghafla tu, amekuwa na agent Mkopa, pole sana. Sisi tunasema kwamba shukrani zaidi wale ambao watasimama na familia. Kama ni kutoa kitu kidogo, nambari ya M-Pesa mtakuwa mnatoa itakuwa hapo chini, alafu pia nambari ya kwangu itakuwa hapo chini kufanya shughuli moja mbili tatu, tuweze kuwasiliana, tuweze kuweza matanga ikuwe mzuri kabisa. Ya Mkopa, kampuni ya Mkopa muweze kusimama na hii boma iweze kuwa matanga iweze kuwa mzuri zaidi. Mpenzi msikilizaji, kibao ni Kaburi ni Tajiri, twende kazi.
Kaburi mnyang'anyi kaburi. Oh. Tangu mwanzo wa dunia
Nikiondoka nasema kwamba pole sana kwa familia ya Zabenzi ya Tata Okuruto pale tokea pale Maribo.
ulipochukua Abeli mwanadamu wa kwanza hadi leo hujashi.
Natumai.